Atahusika na kesi yoyote ambayo wamekutambua, tutashughulika na wewe. Kwa nini nyie vijana mnakuwa wakatili namna hii? Na ukatili mmeutoa wapi? Sasa hivi bado mna miaka 14, 17, bado mnafanya uhalifu wa hali ya juu kama huo. Nyinyi ndio panya road wa Kilimanjaro? Eh? Nyinyi ndio panya road? Na kama nyinyi ndio panya road, hatutakubaliana na swala la upanya road hapa. Na kama nyinyi mapanya road, hatutakubaliana. Nafuu muishie hapa hapa. Msiweze kuendelea kuwa mapanya road. Wewe umesoma shule?
Nilikuwa nasoma Manzese.
Wewe umesoma shule? Mpaka darasa la ngapi? Wewe umesoma shule? Wewe umesoma shule? Mpaka darasa ngapi? Wewe umesoma shule? Cha msingi ni kwamba hawa watoto wameshajiingiza kwenye uhalifu na ni watoto ambao hawajafikia umri ambao wa kuwa watu wazima, lakini kutokana na uhalifu wanaofanya na matukio wanayofanya wanaweza ikawaletea madhara makubwa, na madhara makubwa ambayo wanaweza kuyapata ni pamoja na kuuawa. Kila mtoto ana jeraha ambalo linatishia amani. Jeraha hilo ukilipata mtu ambaye una shughuli zako, kwa kweli unaweza ukajikuta umelazwa KCMC ama hospitali nyingine kubwa. Lakini watoto wote hawa, kila mtoto ana majeraha. Wengine wana majeraha ya kukwaruzika mgongo, wengine huyo kakatwa pua, huyo kakatwa mkono, huyu huko yani wote wana majeraha makubwa makubwa. Nyie watoto mnafanya mambo gani mnayoyafanya? Wewe una miaka mingapi? 20. Wewe una miaka mingapi?
15.
15. Wewe una miaka mingapi? 17. Wewe una miaka mingapi? 15. Wewe una miaka mingapi? 17. Wewe una miaka mingapi? Eh?
14.
14. Wewe una wazazi? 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 Alafu huyu mwingine ana sura ya nani? Wewe. Wewe unaanza kufanya uhalifu huko hivi. Wewe ni nani? Mfanya biashara gani? Sasa wewe unavaa hata nguo, usikijifunika hivyo, hebu vaa nguo vizuri. Unaonekana kama wa kike. Mimi mpaka nasema wa kike mmemweka kwa wanaume.